Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Copa Ufaransa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Montdidier, ambapo Montdidier walikuwa wakicheza dhidi ya klabu ya soka ya QRM, yani QRM Metropole, ambapo mchezo huu tunaona umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya QRM Metropole kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, ambapo tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho ameweza kuwa sehemu ya mchezo huu na kuweza kuisaidia klabu yake ya sasa ya QRM kuweza kufanikiwa kushinda kwa magoli 4-0, ambapo tunashuhudia mara baada ya QRM kuifunga Montdidier, basi kwa upande mwingine wameweza kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya Copa Ufaransa, ambapo michuano hii ni sawasawa na kombe la Azam Sports Federation Cup nchini Tanzania, yani kombe la FA. Kwa hiyo tunashuhudia Pape Ousmane Sakho alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kiliweza kuanza katika mchezo huu, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 7 na unachezwa mchezo mmoja tu. Kwa hiyo QRM wameweza kuiondosha Montdidier kwa mabao 4-0. Fahamike klabu ya soka ya QRM waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika ya pili kupitia kwa Gadland Gebele, ambapo nashuhudia goli hili likaweza kudumu, na ndipo dakika ya 9 mchezaji Samboa Soumano akipokea pasi safi iliyopigwa na Pape Ousmane Sakho akaweza kuiandikia QRM bao la pili. Lakini bao la tatu la QRM limeweza kufungwa na mchezaji Samboa Soumano akiweza kutwinda bao safi na bao la tatu katika dakika ya 37. Lakini dakika 40 kabla kwenda half time, mchezaji ule ule Samboa Soumano akipokea pasi nyingine iliyopigwa na Pape Ousmane Sakho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya QRM bao la 4. Kwa hiyo tunaona mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi QRM waliweza kumaliza mchezo katika kipindi cha kwanza kwa kuweza kushinda magoli yote ya 4, na mchezaji Pape Ousmane Sakho akiweza kutengeneza nafasi ya magoli mawili, nafasi ya goli la pili na nafasi ya goli la tatu, huku mchezaji Somboa Soumano akifunga hat-trick, yani magoli matatu na goli moja jingine likifungwa na Gadland Geble. Kwa hiyo tunashuhudia QRM imeweza kutoa dozi kubwa kwa klabu ya soka ya Montdidier, ukiwa ni mchezo wa Copa Ufaransa ama kombe la FA pale nchini Ufaransa. Ikumbukwe QRM, timu ya Pape Ousmane Sakho, inashiriki ligi daraja la pili pale nchini Ufaransa. Kwa hiyo mchezaji Pape Ousmane Sakho tunaona huu ni mchezo wake wa tatu kuitumikia klabu ya soka ya QRM mara baada ya kupata vibali kuweza kuitumikia klabu yake, na huu unakuwa ni mchezo wake wa kwanza kuanza katika kikosi cha QRM. Pape Ousmane Sakho, gari limewaka, mchezaji ambaye aliweza kupita katika klabu ya soka ya Simba na kuweza kufanya mambo makubwa. E bwana, nenda neno la comment kwa kile ambacho anakifanya Pape Ousmane Sakho. Nini maoni, nini mtazamo, kwa sababu ni miongoni mwa nyota ambao QRM kwa sasa wanawategemea kwa jinsi ambavyo anajituma anapopewa nafasi ya kucheza. Nenda neno la comment kwa jinsi ambavyo Simba aliweza kumuuza Pape Ousmane Sakho. Wewe taarifa hizi ulipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.